Safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Na tuombe. Baba mwema, Mungu wetu na Mungu mwaminifu, kubali kusikia maombi yetu, utubariki sisi Wakristo wa parokia Emmanuel Nasokol kupitia kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Keti chini tafadhali. Nataka kuuliza wapendwa, nataka kuwauliza wapendwa, utajuaje machungwa ni machungwa? How will you know that an orange is an orange? Mwingine akaniambia, padri, hiyo ni kazi rahisi. Ukipewa machungwa finya, na chenye itatoka ndani itakujulisha ni nini. Ikitoka ndimu utajua ilikuwa ni ndimu, lakini ikitoka maji ya machungwa utajua ni machungwa. Leo nataka kuuliza, je, utajuaje mtumishi wa Mungu? Sisi sote tumeitwa kuwa watumishi wa Mungu. Je, utajuaje mtumishi wa Mungu? Mwingine akaniambia utagundua mtumishi wa Mungu kwa maneno yake, yaani maneno ni vile anaongea. Nikamwambia bado haujajua vizuri. Siku moja nilikuwa shule ya Bible College inaitwa Kericho, na mimi ni Mwanglikana. Sababu nilienda Theological College Kericho ilikuwa ya kanisa ya AGC ni kwa sababu Waanglikana. Je, mnajua mtu akitaka kuwa mtumishi wa Mungu, akitaka kwenda kuwa padri, miaka ya ambaye mtu anawekewa mikono ni akiwa miaka 24. Hata mimi niliwekewa mikono nikiwa 24 years, lakini nilikuwa nasikia nimeitwa nikiwa na miaka 17. Singeweza kwenda Theological College yetu, ilihitaji nisonge kwa miaka. Kwa hivyo nikaenda kwa Theological College ya kanisa ya AGC. Nilipokuwa huko second year, wakaitisha interview ya parokia yangu, ilikuwa inaitwa Iten Tambach Missionary Area 1996. Basi iko jamaa moja anajiita mtumishi wa Mungu, akakuja akaniambia, mchungaji, nasikia unataka ubadilishe college kutoka kwa ya Anglican, kutoka kwa hii yetu ambayo tuko, uende ya kanisa lenu la Kianglikana. Nikamwambia ndio. Akaniambia, je, umeuliza nani aombe pamoja na wewe? Nikamwambia nimeuliza pasta moja anaitwa Reverend Mutai, alitutangulia wakati huu wa corona, akaenda kuwa pamoja na Bwana. Akaniambia mchungaji ambaye amekula vizuri aombangi kama mimi, kazi yao ni kukula na kulala kama nguruwe, yeye hawezi kuomba. Nikamwambia iko dada mwingine anaitwa Joyce, hata yeye alitutangulia. Huyo pia nimemuuliza ombe pamoja nami, akaniambia huyu mwenye ameshuka nywele, huyo mwenye ameshuka nywele hawezi kuwa mtumishi, hawezi omba. Basi nikamuuliza nani? Basi ningeuliza nani? Akaniambia hata hiyo ni swali, si ungeuliza mimi, mimi ndio mtumishi wa Mungu, na mimi nikiomba maneno inafanyika. Na akaniambia leo asubuhi nitakuamsha saa 11, saa 9 ya usiku, twende tuombe ndio ujue mtumishi wa Mungu. Saa 9 mi bado nalala bwana, anyuruone yani usiku ni tamu ile haijawahi onekana. Akuja akaniambia ngetala kweli, amuka twende tuombe. Nakwambia sielewi kitu. Tukaenda mpaka kwa dining kwa chapel ya Kenya Highlands Bible College. Mimi nikaomba kitabu ya sala nikamaliza, yeye bado anaendelea. Nikaona hii maneno, moyo unapenda lakini mwili ni udhaifu.
Nikachomoka hapana, nikarudi kulala. Asubuhi akanipata akaniambia, kumbe wewe hata sio mtumishi wa Mungu, uliomba dakika 10 peke yake na ukatoroka. Nikaambia mimi nilifikiri wewe ulikuwa kiroho haukuona. Baadaye huyu mwenye alijisifu hakumaliza kufanya kazi kwa parish yenye alitumiwa, alitumwa kwa miezi 6. Alipatikana amefanya maneno ambayo siwezi sema. Unajua iko maneno mengine wa Kalenjin, wa Pokot, Pokot wasemengi. Alipatikana amefanya maneno jemamwae. Kitu cha pili, amekonwa Kristo wote pesa. Baadaye akafukuzwa huko. Kumbe mtumishi wa Mungu hajulikani kwa maneno yake. Kitu cha pili, mwingine akaniambia, mchungaji, haujui, utajua mtumishi wa Mungu wakati amekasirika. Nikasema ni kweli, ukifinya mtu chenye inatoka ndani yake utajua. Siku moja nilipokuwa bado hiyo college, nikaona dada mmoja akatembea akatereza akaanguka chini, na mimi na kierere yangu nikapiga story, unaona huyu dada ametembea hivi, ametembea hivi, akaanguka chini. Sikujua huyo dada amekasirika, kumbe amekuja mbao kofi. Mimi naendelea kuongea baba baba, sirudi, wacha nistukie pa, nikakumbuka wimbo Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota. Yaani unajua kitu inaitwa kimemo, yaani nikaanza kuona vimulimuli, nyota, ngurumo. Siku hiyo nikajua heli, ukikasirishwa maneno yenye inatoka kwako inafanya ujulikane wewe ni mtumishi wa Mungu ama sio mtumishi wa Mungu. Mwingine alikanyagwa akasema stupid in Jesus name. Unafikiri siwezi kukutukana? Hata mimi naweza kukutukana. Hata hii maneno ya hapa ya kufunga kanisa inaonyesha nani ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu wanavumilia mpaka wakati itafika. Ukipata pesa, vile una pesa itaonyesha mtumishi wa Mungu. Nataka niwaambie watumishi wa Mungu wako na majaribu. Siku moja nilikuwa sina pesa Kiminini na kazi ikapatikana ya kukuwa returning officer wa chama moja inaitwa New Ford Kenya. Wanalipa elfu ngapi? 20. Hiyo ilikuwa kama mshahara ya miezi 2 siku hiyo. Na tena wakaweka condition ya kwamba hii kazi inafanyika Jumapili. Yaani usiku yote ninapanga maneno, ninapangua. Sema sasa Gideon, pesa au huduma. Nikasema hata hii Jumapili moja nikisema mimi ni mgonjwa, lakini Mungu anajua ni uongo. Unafanya gani? Mwishowe nikasema waacha hii pesa ya hii chama iende. Nikaenda kwa ibada na nikahudumu. Leo mahubiri yangu nitatoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14:8-20. Hii inaongea kuhusu safari ya umisheni ya watumishi wa Mungu wawili, Paulo na Barnabas. Walipofika kwa mji mmoja, wakaponya, walihubiri Injili kwanza, wakaponya mtu aliyezaliwa kipofu kama vile Leirida Lokoli amesema, wakamponya. Na walipomponya watu wakapandwa na sirmoni, wakapandwa na furaha, wakasema Mungu ameshuka. Huyu mwingine ni Zeus na huyu ni msemaji wake. Wakataka kuwatolea dhabihu, wakachukua nini? Wakachukua ng'ombe, wakataka kuchinja kwa sababu ya wahubiri. Wakawaambia, tafadhali msichinje ng'ombe kwa sababu yetu sisi ni watumishi, sisi sio Mungu. Baadaye watu Waliotaka kuwachinjia ng'ombe, wakatokea watu wengine wakawachochea, wakapiga Paulo mawe mpaka wakafikiri wamekufa. Asubuhi watu wakawazingira yeye, nafikiri walitaka kuenda kuzika yeye. Baridi ikampiga, akafufuka na akaendelea kuhubiri Injili. Katika somo hii ambaye kitabu hiki kiliandikwa na Daktari Luka, na yeye alielezea kazi ya watumishi wa Mungu, hasa kazi ya Roho Mtakatifu. Leo nataka niwahubirie kuhusu alama za mtumishi wa Mungu. Alama, kila ukoo iko na alama yake. Unajua kila ukoo iko na vile wanakata ng'ombe masikio. Yetu moja huku, mbili upande hii. Yaani nikienda kutembea kama nimepotea, niangalie ng'ombe, ninaona hii ni Kavinjosi, hii ni watu yangu, mimi nafuata alama. Na hata sisi wa Kristo tuna alama ya mtumishi wa Mungu. Leo mniruhusu niwaambie alama za mtumishi wa Mungu. Kitu cha kwanza, mtumishi wa Mungu yeye anahubiri Injili. Yeye atajulikana kwa kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Popote ambapo uko, ukiwa mtumishi wa Mungu unahubiri Injili. Ikiwa ni kwa matanga, hubiri Injili. Ikiwa ni kwa harusi, hubiri Injili. Jana tulikuwa na mzee Kadi kwa graduation, kwa sherehe ya graduation ya PhD. Hata kwa sherehe hiyo, ingawa iko na wanasiasa na watu wengine walikuja, lakini kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuhubiri Injili. Hata mlima ya Chepkapecha tunakuambia, siwezi sahau, iko mteremko ingine hapa kwa kanisa chini. Nakwambia unateremka mpaka unasikia mgongo. Mbosos. Unapanda, lakini baada ya kumaliza lazima uhubiri Injili. Hubiri Injili. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu anajulikana kazi yake kubwa ni kuhubiri Injili. Kazi kubwa ya padri ni nini? Kazi kubwa ya padri, kazi kubwa ya lairida, kazi kubwa ya askofu ni kuhubiri Injili ya Yesu Kristo kila pahali na kwa kila mtu, kwa kila boma na popote tunahubiri Injili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la pili hapo, tunahubiri Injili ambayo iko na ishara. Ishara gani ya Injili? Nakwambia baada ya Injili kuhubiriwa, watu wanakujanga kusikia. Hapa leo asubuhi tumekuwa na ibada ya vijana, tunaitanga English service. Vijana wamezidi kuongezeka, tunafika 25 na tunaendelea. Hata hao wamekuwa na shukrani, wamesema hata kama wazazi wako na shukrani, hata hao wakapambana na shukrani yao, wametoa shukrani yao shilingi 6,000 ili hata tukileta na ya parish, tukileta na watu wa hapa, hata English service ipo. Nataka nikwambie penye injili inahubiriwa kuko na ishara. Watu wanaokoka, watu wanabadilika, watu wanamkujia Yesu Kristo. Ukiwa pahali ambapo hakuna kitu kinaendelea, injili ya Kristo haihubiriwi hapo. Lakini penye injili inahubiriwa, Mungu hutenda kazi. Hata huyu jamaa akaangalia, akasikia injili. Injili inabadilisha watu. Yeye alikuwa kutokea kuzaliwa, alikuwa ni kilema. Akasikia injili na akakazia Paulo macho, akakazia huyu mtumishi wa Mungu macho, na yeye akamwambia, inuka katika jina la Yesu Kristo. Na yeye ambaye alikuwa ni kiwete akapata nguvu kwa miguu, akasimama na akatembea katika jina la Yesu Kristo. Pale ambapo injili inahubiriwa, watu ambao walikuwa chini wanainuka, wanasimama na wanatembea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Asifiwe. Kitu ambacho nimeshangaa vijana, ukiangalia karibu kila kijana hapa anaongoza ibada siku hizi, wameinuka, wamesimama na wanatembea. Na nasema hata sisi ukitoka kwa hii ibada, hii ujumbe inastahili kukuinua usimame na utembee katika jina la Yesu Kristo. Mimi kitu ambacho nimejua ni pahali ambapo ninaenda pastro, hakuna siku imebakia hivyo, kwa sababu injili inabadilisha, injili inaponya, injili inaokoa. Na mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza, anajulikana kwa kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Jambo la pili, mtumishi wa Mungu wakati mwingine haeleweki. Ni rahisi watu kutomuelewa. Paulo alipohubiri na kuponya huyu, watu wakafikiri yeye ndio Mungu, hawakumuelewa. Na hata lugha ambayo walizungumza pale hawakuelewana. Wakati mwingine unaweza kosa kueleweka, watu wanaweza kuchukulia nia yako sio nzuri, lakini ukiwa mtumishi wa Mungu, endelea kutenda kazi ya Mungu. Siku moja Mungu atafichua ukweli. Yeye watu hawakuelewa Paulo na Barnabas, wakamwita mwingine Zeus na mwingine wakaita msemaji wa Zeus. Kwa nini hawakumuelewa? Hata mpaka leo watu wanakosa kutuelewa. Wengine wataweza kukuambia unaenda huko kutafuta pesa. Wengine watasema wewe nia yako ni ingine, wewe iko kitu unapewa. Lakini ukweli ni ya kwamba hata watu wasipokuelewa, Mungu anakuelewa. Bwana asifiwe. Hata watu wakikurushia maneno usijali, Mungu yupo. Anasema adui atakuja kwa njia moja na atatoroka kwa njia saba. Watumishi wa Mungu wote wajaeleweka saa zingine, wengi wajaeleweka. Ukikaa na wale ambao wamekaa kanisani hawajawaelewa. Kuna wengine hata hawajapatiwa nafasi ya kuimba na wana kipawa ya kuimba, na hawatafuti pesa, wanataka tu kumwimbia Mungu. Mtu hajawaelewa anazuia watu kutumia talanta yao. Nataka kusema ya kwamba watumishi wa Mungu wakati mwingi hawajaeleweka. Mimi nakumbuka zamani, pole kutumia mfano huu. Zamani tukinunua hii shamba inaitwa Kapomboi Farm. Unajua watu hawaelewi watumishi wa Mungu aidha kwa kutojua ama kwa kutoelewa maksudi. Walipokuwa wakinunua Kapomboi Farm, sisi wachungaji